Kwa jina naitwa James Charles, kijana wa halmashauri ya Bumbuli, fundi wa kuchomelea kama mnavyoona hapa. Tunapambana na kazi yetu kama hivi mnavyoona hapa, vijana ni wengi huko wanafanya kazi. Ofisi ni kama mnavyoiona hapa, iko pembezoni mwa maji huko. Tunapambana na kazi yetu hapa. Kama mnavyotujua vijana wenu hapa, tunapambania ugali wa watoto wetu na familia zetu. Tulianza kidogodogo, lakini sasa hivi panachangamka. Halmashauri yetu changa hapa inatupa kazi na yenyewe. Tunashukuru kwa kweli, tunafanya kazi zao, tunajipatia vipato vyetu vidogo vidogo, mambo yanaenda, lakini sio kama tulivyoanza.
Zungumza tu vyote.
Kwa hiyo vijana wajitokeze kwa kuchukua ujuzi kama mnavyoona vijana wengine wale kule, na wapo washachukua ufundi, wengine wameondoka. Vijana tunawahamasisha waje wafanye kazi, wasikae mtaani, na sisi tunapatia vipato vyetu. Sio kama ajira hamna, ajira zipo, hata kujiajiri wenyewe inawezekana. Lakini sio kama tulivyoanza. Changamoto yetu sisi hapa ni barabara, tunachelewesha mzigo kufika eneo la wakati. Kama mnavyoona barabara huko, mzigo ufiki kwa wakati tukiwa tunafanya kazi. Kwa hiyo tunapambana hivyo na changamoto zetu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwenye hilo. Vijana hapa tupo tunapambana kama kauli yetu mbiu yetu inavyosema, Tanzania tuyajenge, nchi ni yetu sote. Karibu Mwenge wa Uhuru 2026.
Basi kwa majina mimi naitwa Msafiri Mohamed. Mimi ni mkazi wa hapa Mpalai, halmashauri ya Bumbuli. Mimi ni fundi wa pikipiki. Natengeneza mapikipiki haya hapa. Kijiwe hiki cha kutengeneza pikipiki
Weka vizuri huku.
nilikianza 2015 mpaka leo hii hapa 2026 nilianza nipo mwenyewe.
Ivute huku.
Lakini leo hii hapa na vijana watatu wasiopungua wanne, nao ni wanufaika wa ufundi huu wa pikipiki.
Weka.
Tunapambana vya kutosha. Changamoto ya vifaa. Kwa mfano kuna vifaa fulani hivi vya kuchimbia, kuna mashine fulani za kuchimbia nani hizi bloko za mashine hizi, tukizipata kwa karibu hapa tutakuwa zitatusaidia sana. Changamoto hizo zinakuwa kwa kweli ni kipengele kwa mazingira haya, maana ili uende kufanya modi hapa mpaka utoke hapo upeleke labda Mombo, Lushoto, kwa mazingira ya hapa Bumbuli hamna. Kwa hiyo tunaomba kama tutapata uwezo wa kuboreshewa vitu kama hivyo, labda tupate shukuru Mama Samia, tulipata mkopo wa 10%, tumejikimu kidogo na ule mkopo umetuvusha kutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia kwa mikopo hii ya 10%, maana imenivusha, imenipeleka mpaka hapa nilipofikia. Leo nina vijana hawa hapa na ofisi kama hii hapa, japokuwa kuna changamoto ya eneo. Sehemu ambayo tunatengenezea pikipiki sio salama, ni sehemu ambayo ni ya barabara kuu. Labda kama halmashauri itaamua kutenga eneo kwa ajili ya ufundi huu wa pikipiki, na sio ufundi wa pikipiki tu, na ufundi huu wa magari, bado kuna kipengele.
Umeangalia hili?
Hatuna eneo ya kutengenezea mapikipiki haya na magari. Kwa hiyo maeneo yetu bado ni kipengele sana hapa. Kwa hiyo tunafanya tu ile
14.
14 iko wapi? Kwa kuwa taifa linahitaji vijana wenye ujuzi, napenda kualika vijana wa halmashauri ya Bumbuli waje tujifunze ufundi huu wa pikipiki ili waje kujikimu kwenye maisha, waje kujikimu kwenye maisha yao.
Ya kujitafutia kipato hiki, riziki ndogo ndogo. Nayo ni fursa. Wasikae tu mtaani, wasizembee, waje wajifunze, waje wawe wana kitu kidogo. Maana ukiwa na ufundi, mi najua popote unaishi. Asanteni sana.